Hodi.
Ah! Mjini.
Eh bwana, kwanza ongera timu yako naiona.
Mwaka.
Yaani wewe umeleta mapro. Unajua wachezaji wenu mwanzo watu walisema wanaokotwa bichi Senegal, wanaokotwa sijui Namibia, wanaokotwa South, wanaokotwa Zambia, ila ni wachezaji. Kama kuokota, mbona hapa sisi hatuwaokoti?
Kama rais nawe kaokote. Umeona kilicho walichofanya jana? Kwenye mazoezi tu. Karibu ndani, karibu ndani. Karibu ndani.
Ndugu yangu.
Karibu ndani.
Tumalize hapa. Swala kwa ni kubwa basi. Sasa ndugu yangu,
Vipi kwanza nani? Kwanza. Wewe, hivi wewe unatembea na yule mwanamke niliona ameniangalia sana jana.
Yule mbona mimi nakaa kwake?
Ndio maana.
Na yeye anajua mimi nimesoma na wewe, anajua nimemwambia, aliniambia usimwambie mtu mtaani.
Basi kaona ananiangalia.
Akasema wewe mbona umesoma na yule Mwakilasa? Nikamwambia nimesoma naye.
Ila sema umepata. Pale sasa pale umetoboa pale. Wale ndio wanawake ambao unajua sio unachukua matatizo.
Kwa nini?
Yaani ile umeichukua sasa faraja hiyo pale sasa hivi unafika mbali. Yule ana akili yule.
Ujui ninavyoteseka.
Anakutesa.
Mwanamke ana matatizo kuliko nchi ya Ethiopia. Nilivyoingia tu pale nikakutana na kodi. Nataka kuchomoka, mwanae anarudishwa shule.
Na kweli kana macho ujanja ujanja.
Unaona sasa?
Kabla gani yule mwanamke?
Mimi najiegesha nikifanya Mbeya.
Watu wa wapi wale? Mnyakyusa.
Sasa sio Mbeya ile, Mbeya kama unaenda Malawi Lilongwe ile. Ukishashuka kwenye matema pale unapanda boti. Toka boti unapanda punda. Punda unabebwa mgongoni. Baadaye unaanza kuseleleka kwenye kilima ndio unafika kijijini kwao.
Acha ujinga sasa, mambo yako sasa umeshaanza mambo yako.
Sawa. Ndugu yangu, mimi nimechoka kuwa bwege. Nimechoka kuwa bwege, kimfaacho mtu chake.
Niambie chake.
Nikasema nakufaje Mwakilasa yupo.
Na ni ndugu yako Swaiba.
Bwana, unaona pale mtaani lile gorofa jipya? Kampuni ya mikopo ya Wahindi ile.
Ili liko kwa hapa chini kwako hapa.
Watu si wanaogopa? Kwanza nataka nikutoe wasiwasi. Usiogope kukopa. Soma masharti ya mkopo.
Lile jengo liko kwa hapa nyuma hapa kwenye lile nani walio kwa machimba lile kama simu ile.
Hilo njano na nyeupe. Hilo njano na nyeupe la Wahindi. Bwana, wale jamaa wanakopesha. Wana riba nzuri. Yaani interest nzuri. Ukishindwa kulipa wewe, huwezi kufanya chochote duniani. Bora ujiue.
Sasa da.
Kwanza kitambulisho cha NIDA. Mimi sina.
Ah, hicho nacho, hicho nacho.
Nimepeleka namba, sio kitambulisho, nataka namba za NIDA.
Hicho nacho.
Alafu zile namba za NIDA mimi kuna siku nimejaribu kwenye ruku zimeingia. Kwa hiyo nikawapa.
Baba kijinga shule wewe.
Nikawapa namba za NIDA.
Ngoja, hebu shika fungo, kuna mtoto yule. Ngoja, kuna mtoto anachezea.
Ngoja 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 bwana tumalize.
Mtoto anachezea, shika mara moja.
Mwakilasa.
Huyu hapa anachezea hichi mara moja. Acha hapo, naongea na mgeni.
Tumalize kwanza.
Huyu hapa utakuja kukupiga ninavyoongea na watu, usisumbue.
Bado unapiga watoto karne hii.
Iwe kisumbufu hichi.
Sasa bwana, namba za NIDA nimewapa. Nikakaa sawa, passport size. Alafu wao wanataka passport size hata za kucheka zile.
Wanachukua.
Mimi nimewapa tatu.
Kachukua hela, kachukua hela. Usiache hela.
Sasa ndugu yangu, kila ninayemuuliza nampa ya mawazo. Kama wewe ananiambia usiache hela. Kila ninayempa ananiambia usiache.
Usiache hela. Usiache hela.
Sasa mimi naachaje hela? Hapa duniani kila unayemwona anaamka asubuhi, kila asiyelala, kila anayecheza mpira, anayecheza basket, anayecheza nini, wote wanatafuta nini?
Usiache hela. Anatafuta hela.
Tena kuna watu wanapata hela kwa kupigwa.
Unaenda kuchukua lini wewe?
Mwakinyo anapata hela kwa kupigwa, Twaha Kiduku anapata hela kwa kupigwa, Anthony Joshua anapata hela kwa kupigwa, Francis Ngannou anapata hela kwa kupigwa.
Wakina Ronaldo wale wanavunjwa miguu kila siku uwanjani.
Tyson unamuona yuko vizuri yule? Kwa ndugu yangu, kila ninayemgusa ananiambia hilo dili liweke nje yako.
Hilo dili. Hiyo hiyo. Hiyo chukua, hiyo chukua hiyo. Hiyo chukua hiyo.
Sasa ndugu yangu, ile pesa unataka kunipa sio ndogo.
Pale unataka kuchukua ngapi pale?
Wewe jua sio ndogo. Hilo la kwanza. Lakini nimekiona.
Ukiona kitoto kile?
Umesikia?
Shize.
Hilo la kwanza, hela unataka kunipa sio ndogo. Lakini la pili, wao wanataka kunitumbukizia kwenye akaunti.
Moja kwa moja.
Na mimi sitaki, kwa sababu akiingiza kwenye akaunti mambo yatakuwa mengi. Mimi nataka cash. Yaani lengo la kuja kwako, mimi nataka pale nikachukue cash.
Ukachukue keshi.
Cash ili matumizi yaanze. Ukiingiza hela kwenye akaunti, nitaanza tena kwenda kuichukua kwa kutumia tena hela nyingine.
Mara benki sijui wametaka maelezo Network.
Umeelewa? Mara atoa maelezo. Sio mbaya, maelezo yamenyoka, si nimekopa. Kwa cha kufanya, mimi nilikuwa naomba gari yako nikachukulie mkopo. Hawa vibaka hawa, utu umeisha.
Gari yangu
Mtu anaweza akakuona na viela vidogo akakupiga risasi.
sio hivyo bajauka. Mimi juzi jamaa yangu yule jamaa yetu wa nani wa ile petrol station kule chini Isaac, Wao nitakwambia sasa hivi hela ikianzia milioni 1 kwenda mbele lazima uwe na usalama.
Isaac. Ni hela.
Yule jamaa amempiga risasi.
Ni hela.
Wakaua.
Ndio maana juzi mbona ameenda kuzika.
Ukichukua huo mkopo, usitaki watu wakuone. Zunguka hivi. Kuna ile gari yangu kwa hapa chini ya tairi hapa. Kuna kibatani fulani ukikifungua, kuna kishimo.
Kuna kama kishimo cha kuweka hela.
Unaingiza pale unailock ile baba hata wailipue gari.
Mkopo wangu uko salama.
Mkopo wako huko umefika pale.
Na mimi nikakaa nikafikiria katika watu ambao wanaweza kanipa gari nikaenda kuchukua mkopo ni wewe.
Hii hapa. Hii hapa. Sasa sikiliza bwana, wewe tatizo lako moja, ukipataga mkopo tu.
Shukrani sana mzee.
Na ukipata huo mkopo silete tabia zako sasa.
Mkopo unachanganya muda mwingine, lakini sasa huu inabidi nimetulia mpaka nimekuja kukwambia.
Hata kila
Yote ile siku nasikiaga bwana fulani kapata mkopo.
sawa.
Huu nimekuja kukwambia.
Hata 200,000 mimi nakufungulia gari hapo, chukua.
Sasa sikia. Tuongee ubinadamu, nikutoe ngapi?
10%, 5% wewe tu.
Basi nishaelewa.
Bajouka.
Nitacheza humo humo. Linafunguliwaje hili?
Hili. Unajua
Nitacheza humo humo.
zamani nilikuwa nimeweka, nilikuwa lina umeme. Sasa yule fundi wangu aliyeniwekea lile la umeme likapata shoti. Kwa hiyo sasa hivi nalitumia hili. Unajua lile la kule juu, geti la juu, lile natumia hadi wakiwa wageni au gari kubwa.
Unadhani mimi wa kuelekezwa basi?
Sasa hiyo hapo nani hapa? Wewe unaibonyeza kila baada ya dakika 5 hiyo kwa ajili ya sensa Sawa.
Alam. Alam Basi sawa.
Sawa. Na hii tairi angalia isizunguke sana hii.
Asante ndugu. Sawa.
Sawa.
Ni vitu sasa vya kuelekezwa bwana.
Bwana, umekumbuka nilipokuambia pa kuweka mkopo?
Nyuma pale.
Hapa unabonyezea kwa hapa.
Nabonyeza. Sawa.
200,000 basi.
Haya kwa kila saa. Baadaye.
Ah, bonyeuka. Be protected in the name of Jesus. Kashinde jembe langu, kapambanie kombe. Huyu namwaminiaga waga ni angushi huyu. Nikilala njaa sio mjuni. Mimi naenda.
Aha. Sawa sawa.
Sawa, ile dawa imenisaidia sana. Yaani sasa hivi
Ile niliyokupa ya kuchanja.
yaani inanisaidia sana. Sasa hivi ninachotaka unisaidie mjukuu wako yule.
Aha, sawa.
Masikio bwana.
Ah, ni masikio yote au moja?
Moja la ukwe.
Ah, moja. Nitajitahidi, ila na wewe jitahidi kuzingatia dawa.
Na nafanya ile dawa.
Maana usipokula dawa tumbo litajaa sana hilo.
Sawa.
Basi mimi nashuka hivi.
Na ile nilikutumia uliipata?
Ah, niliipata mwanangu. Niliipata.
Mjuni vipi?
Mkuu.
Mbona umu? Mpishe huyo jamaa wa gari apite.
Bwana vipi? Bibi shwari.
Shwari.
Bibi shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Nasikia kuhusu dawa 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 dawa.
Mimi ndo namsaidiaga usu, nakumbuka ule ugonjwa wake wa kujaa tumbo. Nilimsaidia ni mimi.
Nani?
Una dawa kitovu mwanangu, kitovu kinamsumbua sana.
Mjuni.
Kitovu, hicho ninacho. Ndere najo janzisi. Ndere najo nzisi jela tusanza nde hapa anakuwa yuko vizuri.
Nani? Mjuni gari vipi?
Inatoka wapi ile dawa?
Ile natoka nayo Makete ndani ndani pale. Mwanangu.
Naam, niambie ndugu yangu.
Nani gari wapi?
Ile gari.
Umeondoka umeenda kuchukua mzigo vipi? Tuingie?
Ile nimechukulia ile issue.
Umechukulia?
Ile issue. Fresh.
Kwa hiyo ulivyo fresh. Kwa hiyo umeipaki wapi na issue sasa?
Ile issue fresh. Nini?
Hapo ulipopaki na issue iko fresh.
Ile yani iko fresh wewe ile issue. Wewe hujaangalia simu yako nimekutumia kidogo?
Kwa simu?
Nimekutumia mbona? Yaani nilipofika tu alivyonikabidhi ile issue, nikawaachia gari mimi nikakutumia hela.
Wanangu hamna hata 2,000 hapo.
Mimi nakupa bibi.
Nina kiu.
Usijali.
Sasa samani bibi. Kwa hiyo nimepata hela 500 huko. Gari sasa ndio hiyo na hela umeficha wapi?
Si nimechukulia ile issue.
Umechukulia issue gani gari? Si umeenda kubebea mzigo?
Kwani oh bro, si umenitoa kampuni ya mikopo pale? Si nishakulipa? Wewe nenda. Wewe nenda. Sawa. Umesikia?
Yaani gari wewe usiende kubebea mzigo gari uliobebea mzigo uliobeba na gari iko wapi?
Mzigo nimeuchukua, gari nimewachia kwa sababu ile gari si ndio nimeiweka pale ili nipate ile issue.
Wewe mimi unajua bado mimi sikuelewi. Yaani wewe uliomba gari kwangu ukachukulie mkopo.
Kwani hivi bibi?
Bibi, huyu ameniomba gari akachukulie mkopo, ndo namuuliza gari na mkopo viko wapi?
Yani
Aliomba gari akachukulie mkopo nyumbani pale.
aliomba gari akachukulia.
Ni jamaa yangu.
Mkopo.
Haya, we ulivyoenda umechukulia?
Mkopo sasa gari narudi nayo vipi?
Hapo hapo tayari mambo yamesha nani.
Alienda kubebea mkopo.
Wewe umempa huyu gari akachukulia nini?
Mkopo.
Na wewe umechukulia nini?
Mkopo na gari imebaki kule.
Sasa gari liko wapi na mkopo uko wapi? Si ameenda kuuchukua?
Kwa uelewa wangu mimi, Wewe amekuja kwako kwamba bwana naomba gari yako nikachukulia nini?
Mkopo.
Mkopo. Na wewe ukanipa gari nikachukulie?
Mkopo na mkopo.
Mkopo.
Na mimi nikaenda kweli nikachukua mkopo, gari imebidi ibaki kule. Mimi nimechukua mkopo.
Gari haiwezi karudi kwa sababu
Twende bwana.
Nitamwambiaje waifu? Wewe utachukuliaje gari yangu mkopo bwana broza?
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa blaza.
Yaani gari yangu utachukuliaje mkopo?
Huyu hana makosa, huyu hana makosa. Yaani huyu hana makosa.
Blaza mimi nimekosa nini?
Alikuja kwa wema kabisa kwamba naomba gari yako nikachukulia mkopo.
Ile gari ni ya kwangu mimi na mke wangu.
Ndio, lakini si umempa kachukulia mkopo.
Akabebe mkopo, sio akachukulia mkopo akabe.
Ha, yeye ngoja, wewe ulisema ukabebe mkopo ukachukua.
Hatujaelewana.
Hatujaelewana vipi bwana mjuni?
Hatujaelewana.
Wewe ukachukulia
Wewe ndio una makosa, wewe ndio una makosa. Yeye ameazima gari akachukulie mkopo.
akabebe mkopo.
Akachukulie.
Akabebe mkopo.
Akachukulie bwana.
Akabebe mkopo bwana.
Wewe umesema akachukulie.
Akabebe mkopo.
Akabebe wapi sasa? Sasa mkopo unabebwa kwenye gari? Wajinga ndio wali wao, wewe ilibidi uelewe vizuri. Sio eti nikachukulia mkopo unampa gari. Yaani wajinga ndio wali wao, unaacha kuelewa vizuri. Jo upikendo rwangu aro mwakoko ndiko kobora bukenda bulono bakamono bondi bandikenda nse bwomo joli walele litso bampaka uliondo kontwe. Unachukulia gari mkopo. Mkopo watu tumechoka kutembea rwa malonda.